Hatukuwaza kama hivyo ambavyo imepokelewa kiukweli. Sisi tulifanya tu ili kuwa kwenye kila mmoja kwenye ndoto zake, kama nimefanya muziki wa aina fulani na vitu kama hizo. Kwa hiyo vitu ambavyo vimetokea ni vile mipango ya Mungu tu kiukweli, lakini sisi hatukuwa hata kama mambo yatakuwa kama hivi. Yeah, that's it.
Imekuwa ngoma yako ya kwanza kwa mwaka 2020 umeshirikishwa na Mwijaku.
Yeah.
Lazima imekuwa kazi sana kupata. Ilikuwaje rahisi kumkubalia kufanya ngoma hii?
Mimi ni Muislamu na imani sana. Aliniomba siku nyingi sana kufanya wimbo naye, lakini alipopata matatizo alivyoniomba tena nikaona labda nisipomsaidia kipindi hiki na matatizo yake ataona kama mimi ni mkaks na vitu kama hivyo. So mimi nimefanya naye, Mwenyezi Mungu amesaidia, mwana wimbo umekuwa mkubwa leo umekusanyika watu wote kwa sababu yetu sisi. So mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kiukweli, na pia Meja kwa wakati ambao amekuja, tumshukuru pia Mwenyezi Mungu atukutanisha na akatupa wakati sahihi, tumefanya kitu kikubwa, tumekiona Tanzania na watu wote wamekipokea. So ni Mwenyezi Mungu.
Ngoma yenu imekuwa kubwa sana. Swizz Beatz amecheza, Alicia Keys na wasanii wengi wakubwa wamecheza.
Yeah. Yeah, Timbaland na watu wengi.
Kitu gani kimesababisha ngoma hii kuwa kubwa sana? Ukaribu wa Diamond na wale au kitu gani kingine kilichosababisha?
Hapana, Diamond ashatoa nyimbo nyingi, ashakuwa karibu na watu wengi sana, lakini mimi nafikiri it's the right time Mwenyezi Mungu anakuonyesha kabisa kwamba kuna mziki wa aina fulani mkifanya, tukiacha mabongo fulani mnaofanya, unaweza ukafika mbali. Unajua tumekuwa tuna copy sana sound za Nigeria na sehemu nyingine kwa kuamini ndio international, lakini mziki wetu wa asili au vitu vyetu vya kinyumbani tunaviacha, kumbe vinaweza kufikisha mbali. Kwa Mwenyezi Mungu ameonyesha kabisa Watanzania kuna kitu cha mkifanya cha asili yenu kinaweza kufika mbali zaidi. So sio kujuana, maana kujuana tunajuana sana, lakini kama kazi mbaya haiwezi kufika kote.
Diamond Platnumz leo amekutana na Swizz Beatz. Kuna kitu gani ambacho umemwagiza akifanye kwa ajili ya Lava Lava?
Anaelewa, anaelewa. Simba anaelewa.
By the way, ngoma hii imekuwa na impact gani kwenye muziki wa LavaLava?
Kwanza imeprove watu wengi kwamba LavaLava anaweza fanya nyimbo za aina tofauti tofauti, lakini pia imenidhihirishia kuwa naweza fanya chochote kile na watu wakipokea, as long as kiwe kizuri na vitu kama hizo. Yeah. Yeah.
Cha mwisho cha kuambia fans ambao wanahisi LavaLava yule wa Gogaga, LavaLava wale mangoma kulia, hayupo tena mwaka 2020.
No, mimi nafanya muziki wote ambao nitakaofanya kutokana na fans wangu wanataka nini. So mimi nitafanya different, yani tofauti tofauti, yani aina za nyimbo tofauti tofauti ili kufanya wao sasa kukata kiu yao burudani. So watarajie kazi nyingi nzuri, watarajie mabadiliko mengi sana LavaLava. That's all.
Kuna watu watauliza Sangambanga hili la Kwio ni hapa hapa Dar tu alitazunguka mikoani au tuna plani gani je kuifanyia promo hii ngoma?
Kwa mfumo huu inabidi nifikirie sana nianze kuliungurumisha. Nitaongea na management pia na pia uongozi wa media kama naweza kuhamishia sehemu nyingine na vitu kama hizo. Mimi nafikiri tukifanya Zanzibar ikiwa next itakuwa tumetisha sana. Yeah, you know.
Hebu la mwisho tujibu ile. Kuna ngoma una collab wewe na Diamond Platnumz na ile ngoma ina trend sana kwenye mitandao na hamjaachia.
Tuzungumzie Sangambanga sasa, ngoma tunaelekea hapo.
Cha mwisho tu hamjaachia official, weka clear inakuwaje?
Sawa. Bwana, ile tunaachana nayo.
Ah, poa, hamna noma.